Mume wangu, vipi pekupeku?
Nimekaa kwa mke wangu.
Umekabwa?
Je, gari lipo?
Gari si niliacha kwa nani, kwa fundi nilipotoka kazini kule, nikapita kwa fundi Doto pale nikaiacha gari service pale. Ndio nikasema nije na mguu mpaka nyumbani hapa. Ndio nimefika mtaa pili hapo nimekabwa na vijana.
Pole mume wangu, hawajakuumiza?
Mimi sijaumia. Sijaumia kabisa.
Na ada ya mtoto imekwaje?
Ada mtoto amechukua.
Jamani.
Wamechukua ada.
Mume wangu, siku nyingine ukiona giza limeingia, bora utafute usafiri wowote uje nao.
Basi sawa mke wangu. Nitafanya hivyo siku nyingine.
Sawa.
Tagawana hiyo. Naweza mkaenda. Muki.
Hivi si kapteni atachukuliaje mwanangu? Eh? Yaani kapteni si atachukuliaje? Kwamba madili tunafanya sisi, au sio bwana? Eh? Tunafanya mazingira magumu kinyama rafiki yangu, ni nusu kufa rafiki yangu. Au sio bwana? Tunapiga madili tunapeleka mzigo. Yaani sio kutuga shilingi 10,000 kapteni mwanangu. Afu bro na wewe umechukulia poa, ni wewe umechukulia poa, umechukulia kawaida mwanangu. Ila anasemaje? Hiyo atakuja kufly. Yaani round inayofuata round ya pili, hiyo itakuja kufly. Ushanisoma, tunapiga mzigo, tunachukua cha kwetu mapema. Sijui umeelewa? Yaani tunachukua cha kwetu mapema kabisa yani. Afu hiyo round nyingine itafuata, atajua yani shebele shebele, yani hivi tu mwanangu. Kwa sababu haiwezekani sisi tunapiga madili afu sisi nusu kufa rafiki yangu inakuaje? Sio kutuga shilingi 10,000 yule anakuwa anachukuliaje? Sisi tunachukulia si machizi au sio? Hii kitu kimeniuma kinyama mwanangu. Alafu ni ushamba tunaofanya. Bora tunge tunazuia wenyewe mambo yale. Yaani imeniuma kinyama, nimeniuma sana ni.
Sawa.
Sikuamini macho kwa kile nilichokiona vini wewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe, kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi mae chununi, usome ufumba macho chununi, mae chununi, ona mbele sioni michununi, mae chununi, usome ufumba macho chununi, mae chununi, ona mbele sioni.
Na ujumbe wako.
Ujumbe gani? Na ni nani alokuagiza?
Musti ndo alioniagiza. Anasema kuwa anahitaji munani.
Tena ishia hapo hapo. Sikia nikwambie wewe. Kamwambie wewe mjinga mwenzio akome kunifuatilia kwenye maisha yangu. Na wewe kama ndio chawa yake, sijui pikipiki posta yake sitaki, ukome ukomae, sijui umenielewa? Mpumbavu mkubwa wewe.
Nagonga yenyewe kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe chununi mae chununi usome ufumba macho chununi mae chununi ona mbele sioni michununi mae chununi usome ufumba macho chununi mae chununi ona mbele sioni mi chununi mae chununi.
Wao mwanangu. Maraba, vipi shoga yangu? Naona kama umechoka, unajisikia vibaya? Mbona kama wanaumwa?
Hata sio uchovu.
Sawa, kapumzike. Ukimaliza kupumzika, uende sokoni kamchukue babako ndizi, sawa?
Kianza mimi hapa hata siendi sokoni, hapo kwenye nimetoka na miomweki kibao.
Kwa hiyo mimi sichoki, punda yenu. Kwa hiyo mimi ndo punda yenu. Hilo ndo agizo.
Hata kama kenu
Chununu. Chununu. We haya. Subiri babako aje. Si unamjua?
Vipi tena kulikoni? Sumiaga unaenda shule? Hujafika? Umeodia njiani? Shida nini?
Mama, najisikia vibaya.
Mama, mimi najisikia vibaya. We mtoto muongo. We mtoto unaonekana hutaki shule wewe.
Mama, napenda shule mbona?
Kwa hiyo unaumwa. Haya, pita ndani, nenda kavue uniform, kalale. Nikuone unatoka unaenda kuzurazura nje. Utanitambua. Haya, pita.
Ila mama,
Umeanza Yuram eh?
nataka nikuulize swali moja.
Uliza unasemaje?
Anko Muki yupo wapi?
Yuram, nenda kalale ndani.
Nipeleke kwa Anko Muki mama, nimemisi.
Toka nenda kalale ndani.
Baby, najisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri.
Eti nzuri sana bibi wangu. Unajua ndio maana nakupenda. Unajua hilo?
Nalijua
Nakupenda sana mpenzi wangu. Na muda mwingi sana mimi napatikana hapa. Kwa ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, unaweza ukaja hapa. Sio, umenielewa mpenzi wangu?
ni kweli.
Endapo ukiwa na shida na tatizo lolote, basi ukija hapa mimi unanikuta. Relax sana mpenzi wangu.
Kweli.
Yeah. Unajua nakupenda sana.
Sawa, hata mimi naona tu.
Sorry baby, kuna simu ya kazi. Sorry baby, ni simu ya kazi. Na hii niambie.
Sorry baby. Ni simu ya kazi. Ehe, niambie.
Lili ni nani yako?
Mbona umebadilika ghafla?
Nataka uniambie Lili ni nani yako?
Okay, sorry baby. Sikukutambulisha mapema. Lili ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa nafanya naye kazi.
Unanifanya mimi kuwa ni mtoto mdogo eh? Unaniona mimi sina akili. Mimi ni mtu mzima na naelewa. Nimeona kabisa meseji za makopakopa hapo mnatumiana. Hapo sasa hivi unaniambia eti Lili ni mfanyakazi mwenzangu. Niambie Musti, Lili ni nani yako?
Baby, kwa hiyo unashindwa kuniamini? Nimekwambia Lili ni mfanyakazi mwenzangu, sina mahusiano naye yoyote.
Musti, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Nimeona kila kitu kwenye simu yako.
Baby, please, naomba usinifikirie vibaya. Tambua kuwa mimi nakupenda wewe. Na ndio maana muda huu niko na wewe. Lili ni mfanyakazi.
Acha kujiongelesha, utaniambia nini mimi nikuelewe Musti? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Baby, please, naomba usinifikirie vibaya. Tambua kuwa mimi sipendi nikuuzi na sipendi ukose amani mpenzi wangu.
Kwa hiyo wewe ndio lijali sana. Mimi sikutoshelezi. Okay, fine. Endelea na umalaya yako.
Chinuni. Chinuni.
Kapteni amekataa kata kata, na tena amesisitiza ukae mbali na maisha yake.
Plan B.
Chia na haso kidume natokwa na majasho, nipate pesa nikale sangala na sato. Sister du, usimtingishe mataa, maana hata huku kwetu ya nyama nyama sana ya, au napiga ili hapa ili ya napata la kusikia hii habari eti demu leo ni chiti amepatwa na ajali amekufa, nasikia hali si shwari. Hasa najiuliza vipi binti alikuwa na swali maswala mnaitikia ajibu analo mzungu. Sister du mwenyewe mzuri, ila alikuwa ananuka tu mkuu. Hiyo iti baba, watu anajua mwisho siku pale anakumbatiwa mipesa kibao ni wow, nyama babangu vitu kama hivyo hatari. Ah, mamtu huyo.
Hivi Bigi, unajielewa kweli wewe mwanaume?
Sasa kitu gani tena?
Hivi una mwezi wangapi sasa? Hujui mwanao anakula nini, anavaaje, analalaje? Yaani upo upo tu na hali yako unajua ile halisi ya maisha yangu.
Ah, mamtu wewe. Yaani wewe ndio kunipokea kama hivyo au sio? Sasa unaongea na mimi lakini unaongea kama unatangaza tu ili mradi iwe nini sasa? Huyo mimi damu yangu. Umeelewa? Huyo mimi damu yangu na ndio maana mimi nikipata uone vipi nakuja chapu na mgea mwanangu afu kisha nasopa, lakini uko na kimya, mimi nimekosa. Lia sielewi.
Kwa hiyo wewe kila siku ni fungu la kukosa, si ndio? Sasa basi kaa na mtoto wako ili mkose wote.
Ah, leye chimami usinifanyie hivyo bwana. Ah, leye. Njoo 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 njoo. Njoo njoo. Mademu mwingine jao kinyama. Sasa mimi mtoto namfanyia nini sasa? Toa, nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, nyamaza. Mamako chizi, mamako jau. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Ah. Sasa ng'anya tena ulimuona baba mazingira kama haya. Wenyewe vipi babu, mbona mnacheka nini? Wewe vipi? Mbona kama hivi? Baza wewe acha. Yaani huwezi amini, yani jana kwamba maskani ushanisoma mwanangu. Yaani mwenyewe mlivyotoka tu leo tia mguu. Amekuja ameniwakia kinyama rafiki yangu. Alafu isitoshe zaidi mbaya zaidi ameniachia huyu mtoto. Na usiku kucha mtoto analia analia anachojilia hata sikijui kitu gani rafiki yangu.
Ha? Anahitaji nyonyo, mpe nyonyo huyo. Mtoto ataka nyonyo, mnyonyeshe huyo. Nyonyo babu.
Wewe unaongea nini babu?
Mnyonyeshe babu huyo.
Wewe nyimbo mmoja blokeni wanangu vipi? Hapo sasa sikizeni nyinyi, siongee na nyinyi au sio bwana? Mimi naongea na mwanangu, nyinyi mnaingilia nini?
Hii show iwahusu. Afu mimi sichekeshi na mtu yoyote, sijui mnanielewa nangu. Kausheni babu.
Kwa hiyo ikawaje?
Bro, vipi bro? Mimi hadi service ile dakika hii hapa. Kama unavyoona hapo hapo.
Sikia. Twende.
Twende wapi sasa?
Wewe nifuate. Chimami. Chimami.
Hey.
Wasikiliza. Hapa mna mtu. Kwa cha msingi mshushe mtoto, mweke pale, mamake akirudi atamkuta.
Ah, mkuki. Sasa hapa namwachia nani huyo mtoto?
Unataka utaki?
Sasa hapa namwachia nani bwana ndugu yangu lakini?
Unataka utaki?
Fresh, wewe mchukue basi tumtoe.
Wewe mwache hapo, akija mwenyewe atamkuta. Sisi tunaondoka.
Poa. Subiri mama eh. Baadaye narudi sawa? Kamanda.
Jamani, mnataka nini kwangu? Niacheni niende nyumbani.
Chinunu, tambua kuwa ni kila kitu kwangu na siwezi kukuacha hata siku moja.
Sikupendi. Sikupendi na nakuchukia.
Nakupenda.
Unipendi na unanichukia. Rembo kama wewe. Nisikilize Kinunu, nakupenda na nakuhitaji, siwezi kukuacha.
Niache.
Kapteni. Usifanye hivi. Hii familia yetu hii. Punguza jazba ya kapteni.
Oa, sela tula basi.
Wewe naye vipi mwanangu na wewe babu?
Tula niga.
Uko vipi kiakili?
Sasa tunayumba wapi wewe?
Kuamini macho kwa kilele kione vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe, kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe chununi, mae chununi, usome ufumba macho chununi, mae chununi, ona mbele sioni michununi, mae chununi, usome ufumba macho chununi.
Samahani sana. Nilikuwa mjinga. Sikujua kama atatokea yale.
Muki, asante sana kwa kila kitu.
Usijali chochote kuhusu mimi. Bali kuwa makini sana na Musti. Hawezi kuwa mtu mzuri kwako.
Chinuni. We Chinuni. Hivi una akili timamu mwanangu? Tokea saa 5 nimekutuma mpaka saa hizi, afu umefika nje ya geti unashangaa.
Namna mama, kuna kitu nilikuwa naangalia hapo mara moja.
Unamjua mzee Ngozi alivyo. Unanitafutia nini mimi? Hebu nipe kikapu mimi nikapike. Pumbavu mkubwa.
Bigi, shemeji. Hebu acheni utoto jamani. Sasa hivi mshakuwa watu wazima. Na isitoshe nyinyi wazazi na mtoto mdogo ambaye anawategemea. Lakini maisha kila siku kuweka ligi, kila siku uko mwana, mnayemkomoa ni mtoto. Hebu badilikeni basi jamani.
Shemeji, huyo rafiki yako ndo ajielewe.
Toa, nani ajielewe mwanangu?
Mimi sio sijielewi, unaona mambo yako na mimi sijielewi mimi.
Ah wewe, sikilizane basi. Tumetena hapa tuweke mambo sawa, nyinyi mtaka kugombana gombana. Piganeni basi. Piganeni.
Wa kapteni wa tinta kitawa unakutana na Muki, Sela Muki anatoka na shemeji Chununi yani. Mix wamekumbatiana yani.
Tumetena hapa turekebishe mambo, tuweke mambo sawa. Nyinyi mtaka kugombana, maana yake nini sasa? Ah, mafei shida nini?
Shemeji, Bigi amenisusia mtoto. Hajui chochote kuhusu mtoto, nahangaika peke yangu. Na isitoshe, yaani yeye ni yupo yupo tu mtaani basi. Lakini kuhusu huduma nipambane na mimi mwenyewe. Mimi nimechoka. Mambo kusaidiana tusaidiane. Au yeye anaona mimi amenikomoa alivyonitia ile mimba.
Bibi Gesha nieleza kila kitu. Na amejutia makosa yake. Pia uko tayari kubadilika.
Kweli Mafei. Sawa. Mimi naomba tuyamalize tu. Na isitoshe mimi nitabadilika sana.
Mimi haina shida kama uko tayari kubadilisha na kumlea mtoto wako, huduma zote zinazotakiwa, mimi kwangu haina shida.
Sawa. Kifupi tu niseme kwamba risala tumelimaliza. Hamna kipengele tena kuhusu hilo swala. Kwa kilichobaki peaneni mikono tumalize hilo swala. Peaneni mikono. Sasa si mpeane mikono, kwani kuna shida gani? Mnapeana mikono kama hivi, si hivyo safi. Jambo tumelimaliza.
Ehe, shoga yangu, ganda hivyo hivyo tena, ganda kama samaki. Leo mguu wako mguu wangu. Nataka nikamwone huyo mwalimu wako anaokurudisha shule saa 3 za asubuhi.
Ila mama, mimi nimeruhusiwa.
Umeruhusiwa eh? Tena usinitanie kabisa. Siogopi dudu, siogopi mende. Utanikoma. Twende huko huko. Maskini. Twende, twende, twende.
Unanichezea eh? Naona unanitania. Hivi shule ni huku au ni huku? Haya, twende haraka sana. Yaani wewe mtoto nitakukinda. Unaona wewe mtoto utaki shule, yaani wewe mbabaifu. Leo utaona leo. Leo yaani mtoto wewe. Uogopi dudu wala mende. Jamani, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Huyu mtoto nilimzaa wapi? Motoni au wapi? Leo yani hata sielewi jamani. Leo atakoma, atanijua mimi nani. Kila siku unanieleleza hutaki shule. Hivi kwa nini hasa mwanangu eh? Hivi kwa nini eh? Nakuuliza wewe. Eh? Kwani yuko wapi mtoto? Kashanikimbia. Makubwa.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe.
Chununi!
Chununi
Chununi! Mbona maji yamwagika?
Shikamoo baba.
Marahaba. Uko sawa?
Ndio baba.
Are you sure?
Yes dad.
sioni michununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi,
Muki, asante sana kwa kila kitu.
Poa, vipi bro? Fresh. Fresh. Umeshinda bingo nini mwanangu leo? Mbona cheka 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 unaona fly leo vipi yani?
Hamna, kawaida.
Kawaida wapi unataka kunigea zako tuseme mimi sema sikumbe cha nini mwanangu? No, nikatai kawaida tu. Alafu hivyo juzi umefanya kitu gani blaza? Eh? Yale mapenzi ya watu unaingilia ndugu yangu anakuhusu. Eh? Kitu gani sasa unachokifanya ndugu yangu? Wale kila siku wale maugomvi yashazoea. Wewe unaingilia nini sasa ndugu yangu? Acha bwana habari hizo babu.
Begi. Hata siku moja katika maisha yangu siwezi kushuhudia kuona mwanamke ananyanyasika mbele yangu na mimi nikakaa tu hivi. Kitu ambacho hakiwezekani.
Ah. Hey. Unajikuta nani? Rambo au Donieni? Eh? Yale mapenzi ya watu ndugu yangu. Ah, sasa shagombana na kapteni. Kitu gani sasa ukipata? Alafu vitu vingine viache vikupite. Unaweza kujitafutia matatizo ndugu yangu. Lakini wewe ukajikuta pale shababi nini kitu gani? Ushafeli. Yaani katika mtu ulifeli pale ushafeli ndugu yangu. Ushanuniana na bosi inakuwaje?
macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi.
Yaani hapo umefeli ndugu yangu.
Mke wangu.
Bebe mume wangu.
Na kitu nataka tuongee kidogo.
Sawa, hamna shida mume wangu.
Mwenendo mtoto wetu sasa unaonaje?
Nani? Chinuni?
Kabisa na mtoto ngapi? Tuna mtoto mmoja tu au kuna wengine hapo ndani?
Mwendo wake mimi naona upo vizuri mume wangu.
Unaona hakika? Unaona hakika maneno yake mzuri. Wakati mimi mwanangu nishakuona kama na ngapi amerudi saa 3 usiku. Wakati shuleni anatoka saa 8 mchana. Inakuwaje mtoto anarudi saa 3 usiku afu mzazi umekaa kimya tuongee chochote? Unaona maneno mzuri wa mtoto kurudi saa 4 saa 3 usiku?
Hapana mume wangu.
Sikiza baba Chinunu, mtoto alikuja kuniletea taarifa kwamba ameambiwa kuna masomo jioni, itakuwa tulipia shilingi 500. Kwa sasa hivi katika hela yake ya matumizi namuongezea na 500 ya masomo jioni. Mume wangu
Wewe ulifuatilia na swala shuleni kwao?
nilifuatilia mume wangu, ondoa shaka
Sio kweli.
hapo sasa.
Sasa nakwambiaje? Mtoto anashindwa kumlea. Na kuonya tena, umfuatilie mwanao kwa undani ujue tabia zake. Na toa hela nyingi umlipia ada mtoto. Mtoto wenyewe mmoja tu. Sasa ndio hapa karibika mtoto huyu. Hapa ndani ukaya. Nyumba ndo na chungu hiyo. Nakwambia kabisa mfuatilie mtoto wako vizuri kabisa. Nishaongea kama baba. Unagombana mimi, mwachie mwanao aharibike.
Mume wangu, ondoa shaka juu ya hilo, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Ondoa shaka kwa hilo.
Umfuatilie mtoto ujue kwa undani wake. Mtoto anaharibika sasa hivi huyu.
Sawa mume wangu.
Mimi nipo ndani huko naangalia TV na toka.
Ah, mzee Ngozi.
Unajua mwenyewe.
Ah, mume wangu.
Mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi,
Wewe kusoma. Wewe kusoma. Una shida gani? Nakuuliza una shida gani? Ah, wewe bubu au? Kiziwi. Sasa kumbe una shida gani sema?
Nilikuwa namuulizia Muki.
Ah, kumbe kuongea unajua unaletea mimi mapozi au vipi? Sikia sasa kama unavyoona hapo ile Muki nini? Hayupo. Kuna shilingi ngapi hapo nikupeleke mtaani kwake?
Nini?
Unaunga bei gani nikupeleke mtaani kwake nini nini nini? Ah, kijelo anieleza unajua unakaa mimi mwanafunzi wa shule. Sema baridi hivi. Wewe umeona ule mlango? Umeuona vizuri kwanza? Pale ndo Muki unamkuta. Ni pale ukigonga tu ile ti anatoka nje ile fresh nini nabonga naye hivi sasa mimi. Au vipi?
Wewe unapata nini? Nani aliyekuelekeza? Sikiza mtoto. Huu ni muda wa shule. Wanafunzi wenzako wako shule. Lakini wewe umekuja katika nyumba za watu kufuatilia fuatilia watu, si ndio? Alafu nikwambie kitu kimoja. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Mimi sio mtu mzuri kabisa. Umeelewa?
Muki, kwani unashindwa kutambua hisia zangu? Haujui kama nakupenda?
Sasa nikwambie mtoto. Acha nitafutie matatizo kwa kapteni. Lakini bado unaitoshi, unataka kumtafutia matatizo kwa serikali. Sikiliza. Naomba uondoke. Nikifumba macho nikifumbua, sitaki nikuona mbele ya macho yangu. Moja. Mbili.
mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi.
Mzigo ndio huu hapo umekamilika. Na ninahitaji pesa zangu zikija hapa ziwe zimekamilika.
Sawa kapteni.
Naweza mkaenda. Ila Muki utanisubiri. Sina maneno mengi ya kuongea. Naomba ukae mbali na shamba langu.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vyenye wewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe, kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi mae chununi, usome ufumba macho chununi,
Wewe umefuata nini hapa?
mae chununi, ona mbele.
Ulipata nini kwetu wakati wewe jana ulinifukuza kwenu?
Chununi, nimekuja kukuomba msamaha. Najua nimekosea sana jana. Sikupaswa kukufikia kiasi kile. Lakini kumbuka mimi na wewe ni mtu wa shemeji yake. Haipendezi mnavyoonekana karibu.
Sikia nikwambie, mimi Musti sio mpenzi wangu. Alikuwa tu ananitongoza na baada ya kugundua kwamba sio mwaminifu, anachezea tu wanawake na anaacha. Ndio nikaamua nikakufuata yeye, na kama angekuwa mpenzi wangu ndio ningekwambia nakupenda. Au kwa sababu mimi
Sawa. Basi natosha. Nimekuelewa.
kweli umenielewa?
Ndio. Kapteni, tumetikia wito. Vijana wako wote tumefika hapo.
Muki, nilikuonya sana na nilikwambia ukae mbali na shamba langu. Lakini ndo kwanza unapanda mazao na unalimwagilia mbolea. Kwa maana hiyo, kuanzia leo sitaji nikuone katika kundi langu. Sisi tumeelewana?
Lakini kapteni.
Lakini nini Muki? Naomba utoke. Mmeona alichokifanya mwenzenu Muki. Kikitokea kwa mwingine, najua cha kufanya.
Kwambia ndugu yangu tangu mwanzo, achana na ule demu, atakutia matatizoni. Umeona sasa ndugu yangu? Umekifanya kinini sasa ndugu yangu? Eh? Achana na ule demu jau mwanangu, achana naye mwanangu, nini shida? Sasa nisikilize, kubali ujinga. Sawa? Nenda kamuombe kapteni msamaha.
Bigi, mimi siwezi kuachana na yule mwanamke. Nampenda sana yule mwanamke. Na isitoshe, siwezi kwenda kwa fulani yoyote kwenda kumwomba msamaha kwa sababu makosa yote nililofanya.
Yaani Muki, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba uko tayari kutengana na familia yako kisa ule malaya tu mwanangu?
Unasema la Bigi. Yule ni mwanamke wangu mimi. Yule ni machununi. Funga bakuli lako.
Muki mwanangu, imeshafikia hatua hiyo, si ndio hivyo mwanangu? Mwanangu, nilikukubali kinyama rafiki yangu. Afu nikakuona bonge la sterlingi. Lakini umefeli mwanangu. Yaani umefikia hatua kabisa kunikaba kisademu mwanangu. Kisademu.
Oya, sikiliza. Yaani kuanzia leo mimi na wewe, yaani mwanangu, yani tuachane kabisa, ni urafiki wetu mimi na wewe. Yaani shebele shebele afu shega tu mwanangu. Mwanangu. Haina noma, mimi najichenga babu.
Unasemaje ya machununi?
Mume wangu, mtu ameshakosea, tumsamehe.
Wewe kitimamu wewe. Wewe mtoto umenitia aibu mtaa mzima wote unajua kama nani umepata ujauzito.
Baba nisamehe.
Wewe una kitimamu wewe. Watu wawili pumbavu wakubwa.
Bachununi, mtoto akinyea kiganja ndo tukikate, si tunatakiwa tukisuuze.
Tena nyamaza kabisa. Nyamaza kabisa unanitia aibu.
Niombe msamaha kwa baba.
Bachununi, tumsamehe mtoto wetu, tutafanyaje? Ndo mtoto
Wewe ndio mwalimu mtoto huyu. Kila siku nakwambia mwangalie mwanao, unashindwa kumwangalia mwanao mpaka anapata matatizo.
Baba nisamehe, nimekosea.
tusamehe mwanangu.
Ninakubali kabisa kuona nyumba yako tena. Hakuna. Na wewe unachotetea mtoto wako kuja kupasua nyumba ya kushinda hii.
Mbona unalia? Shida nini?
Baba kanifukuza.
Ame?
Kanifukuza.
Sasa amekufukuza kisa nini?
Mke na ujauzito wako.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe chununi mai chununi, usome ufumba macho chununi mai chununi, ona mbele sioni michununi mai chununi, usome ufumba macho chununi mai chununi, ona mbele sioni chununi mai chununi.
Anko Muki.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Mjumbe.
Sasa hivi.
Salama.
Mama Yula, nimekuja kukupa onyo ya mara ya mwisho juu ya kijana wako kwa matukio anayofanya katika huu mtaa. Hakuna mtu anayefurahishwa na matukio yake. Nimekuja kukupa onyo umuelekeze mdogo wako asije akatiwa ndani au akatiwa jela, watu wa hiki kitaa wakatuona sisi ni wabaya. Nimekuja kukupa onyo. Mimi naondoka na kama nilivyokuambia.
We Mupi, hebu njoo kwanza. Hivi una shida gani wewe mdogo wangu? Mbona kichwa chako kibovu sana? Hivi huo uhuni unaofanya wewe utakusaidia nini? Eh? Hivi angalia gharama zangu nyingi sana mimi nilizopoteza kwa ajili yako wewe. Unaona huyu mjumbe katoka sasa hivi hapa kaja kuongea matatizo yako wewe mdogo wangu. Mimi nimechoka. Sasa nikwambie kitu kimoja, nimekuchoka mdogo wangu. Kama hii nyumba imekushinda, naomba uondoke. Sihitaji matatizo na wewe. Tumeelewana? Nimekuchoka. Siwezi. Toka kabisa.
Dazafi, naomba unisamehe sana dadangu kwa kila kitu nilichokusema.
Sawa, mimi mdogo wangu nimekusamehe. Pia na mimi unisamehe. Maana yake ile siku nimekutolea maneno makali sana. Sikupaswa kutoa maneno makali kama yale kaka yangu. Ukizingatia mimi na wewe tumebakia wawili tu. Kwa hiyo nisamehe mdogo wangu.
Usijali dada, nishakusamehe.
Alafu huu ni nani tena uliokuja naye?
Dazafi, wewe ni mpenzi wangu, na hapo unapomuona na kiumbe changu katika tumbo lake. Hivyo basi tumekuja, hatuna pa kwenda. Nilikuwa naomba utupokee dadangu.
Sawa wifi yangu, karibu nyumbani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Furahia na maisha yetu tunaoishi. Unaitwa nani wifi yangu?
Naitwa Chununi.
Hey, Chununi. Wewe ndo ulomteka kaka yangu, umemwibia moyo. Ah, Chununi we.
Mister, kumbe po
Nipo huko.
Mzee Ngozi mume wangu, kuna jambo naomba tuzungumze.
Nakusikiliza mke wangu.
Mume wangu, kwani tusimsamehe mtoto? Ila ni mtoto wa kipekee. Mtoto akinyea mkono haustahili kukatwa mume wangu. Inabidi tuuoshe.
Kwa muda mrefu.
Kwa wewe kitendo chokifanya mtoto umefurahi.
Hapana.
Kitendo chokifanya mtoto umefurahi kwa ujauzito, mimi napita mtaani kote kunadhalilika, kote kunadhalilika. Mtoto wangu mimi naitwa hela chungu mzima kumsomesha, lakini hakuna alichokifanya cha maana zaidi ya kuletea mimba hapa nyumbani. Kwa hiyo nimeridhika kabisa, nikae kimya mimi nifurahie tendo lile. Sasa nakwambiaje, mtoto atabaki mtaani na wewe mwenyewe uking'ang'ania unaondoka na mwanao kakae huko.
Mzee Ngozi, yule ni binti yangu wa pekee. Sina mtoto mwingine. Sitaweza kunyamaza kimya pasipo kumwona machoni mwanangu. Nitafanya juu chini nimrudishe hapa nyumbani.
Aha. Kwa hiyo umeridhika kabisa chokifanya mwanao, kitendo cha kufanya mwanao. Sasa nakwambia hivi, uchukue vitu vyako ndani humo, wewe na mwanao mfuate mwanao kwa mtaani. Kama alichokifanya na kizuri.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe chununi mai chununi, usome ufumba macho chununi mai chununi, ona mbele sioni michununi mai chununi, usome ufumba macho chununi mai chununi, ona mbele sioni michununi.
Chununi. Machinuni.
Oh, kapteni vipi tena? Sasa unachafua meza kivipi sasa kapteni hapa? Oh, nielekeze basi malume vipi, mbona ma stress kibao? Mzuge bana, acha basi. Ndo nini tena?
Tanzania leo sema vipi tena kamanda? Wajeshi, kanali, sekretari, aniga.
Wa Kenamu.
Nielekeze basi malume.
Kenamu.
Nielekeze.
Tunundi Kenamu.
Nielekeze basi nielewe.
Mtoto Muki kaleta respect ndogo sana mwanangu. Ameniharibia mfumo wote wa maisha yangu. Anajua kabisa yule mwanamke ndo kila kitu kwangu. Anajua yule mwanamke jinsi gani ninavyomtegemea. Muki respect yake ndogo. Kenamu, yule mwanamke gharama zote alikuwa anakuja kuchukua kwa nini chukulia demu wangu?
Basi hapo lishaisha. Kanali lishaisha kutoka na sisi makanali makofi yetu na sebeza ile ile kitao au. Hakuna yule yote anayetupinga sisi. Respect hatai atika. Limeisha.
Kenamu, alijaisha hilo. Yaani hilo halijaisha, unalazimisha wewe liishe. Tambua kiasi gani mimi naumia. Alafu mimi ndo nitaa kitambo. Alafu nikane kwambie, yaani Kenamu mimi nitamuua yule. Yaani dakika 0 mimi namtoa roho.
Ah, kanali uko na kuelekea kanali uko naelekea kuozea segelea kanali uko siingie miziki mingine hiyo.
Muki huyo.
Ila kanali. Kanali tula basi niga tula, najua maumivu gani unapitia, tula basi niga. Nielewe basi kutoka na mimi cocktail wako. Kamanda ile ile.
Mwambie Muki ameakanyaga.
O kanali. O sekretari.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vyenyewe.
Wanyanyuka basi malume.
Moyo
Muki mdogo wangu, sitoacha na sitochoka kukusaidia. Kumbuka mimi na wewe tumezaliwa wawili tu. Sasa nisikilize kitu kimoja. Achana na mambo ya uhuni, hautakusaidia kitu chochote. Hapo ulipo unakuwa baba yangu. Hivi kwa nini usiache mambo ya kiuni? Yatakusaidia nini? Kumbuka kuna watu wanakutegemea mbele. Hebu acha mdogo wangu au mambo ya kiuni, eh? Hayakusaidii kitu chochote ndugu yangu.
Anko, ni kweli anachosema mama, tuahidi kama utabadilika.
Nitawaahidi. Lakini endapo kama na utaniahidi kitu kimoja. Niahidi kuwa utamsumbua tena mama yako na hutotoroka shule.
Sawa. Sawa.
Sawa, kama nitawaahidi.
Shoga yangu niambie vipi uko shuleni sasa hivi maendeleo?
Poa.
Ushabadilika udugu wangu? Kweli?
Dada.
Kaka.
Sisi tunatoka kidogo. Natoka na mwenzangu.
Ndo mnaenda kunyosha miguu. Haya elfu yangu urudi na vizawadi huko. Si unajua nayo elfu yako mimi napenda kitonga. Ukipenda boga penda na ua lake, mama.
Hapo baada kidogo.
Kaka jambazi mwenzio kabadilika. Na wewe ubadilike tu shoga yangu.
sikuamini macho kwa kilele chokione vyenyewe. Moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi mai chununi, usome ufumba macho chununi mai chununi, ona mbele sioni michununi mai chununi, usome ufumba macho chununi mai chununi.
Mama. Mama.
Asante sana mdogo wangu kwa kunilelea watoto wangu, sikujua siku zote ipo wapi, ila nashukuru sana, yani sina cha kukulipa, sijui nifanyeje.
Usijali dada yangu, usijali. Hawa ni ndugu zangu, siwezi kuwatupa. Halafu isitoshe mimi pia ni mzazi, nimezaa. Kwa hiyo hawa siwezi kuwatupa dada yangu.
Sasa nashukuru.
Haya basi sawa sawa.
Wanangu, mpange basi siku mje muonane na baba yenu, muombe samahani.
Sawa.
Nakuelewa. Mimi na Chununu tupanga siku tuje pale nyumbani. Tuje kumpa kabisa yuko nimpiga.
Sawa. Basi fanyeni hivyo.
Ah, sawa.
Sikuamini macho kwa kile nilichokiona vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe
Kwa nini unaniangalia hivyo? Alafu mbona umenileta hapa, kuna nini?
Kuna kitu nahitaji tuongee.
chununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni michununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni michununi, mai chununi.
Chunu. Nahitaji wewe mke wangu halali. Namaanisha nikuoe. Je, uko tayari?
Ndiyo, nipo tayari, lakini natakiwa twende kwa wazazi tukaombe msamaha na tupate baraka zao.
Ni kweli. Kwa sababu hata mimi hilo ndio nilokuwa nalifikiria mpenzi wangu. Nikupenda.
Penda pia.
Nifuata nini hapa?
Nimepata maichinuni wangu.
Musti, sikutaki.
Sikuamini macho kwa kile nilichokiona vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe eti nimepanda chununi, usome ufumba macho chununi.
Umeniazirisha mdogo. Jamani, kaka wewe. Nitaenda wapi jamani, nitafanya nini? Kaka. Ona sasa jamani, mdogo wangu nilichokifanya jamani. Kila siku nilikuwa nakusihi jamani, mdogo wangu. Umenidhalilisha jamani, mimi. Watanionaje hapa mitaani jamani, mdogo wangu.
Kwako Muki, kipenzi changu, nisamehe sana kwa maamuzi yangu haya magumu na mabaya, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kutekeleza hayo kipenzi. Muki, sina umuhimu wala thamani kwenye dunia hii. Mimi nilikosa raha, sikuwa na amani kubaki peke yangu.
Ona mbele sioni michununi,
Inaniuma mno kukuona ukiwa kitandani bila ya matumaini ya wewe kuamka. Yule mtoto uliyetamani siku moja azaliwe aje akuite wewe baba, naye hayupo na sisi tena. Baba yangu naye hataki hata kuniona. Muki, endapo ukapata nafasi ya kuisoma barua hii, naomba ukamweleze mama yangu kuwa nampenda sana. Pia usisahau kumwambia baba yangu kuwa bado nahitaji msamaha wake hata huku nilipo.
Nini mwanangu? Unachana nani mimi? Nataka mume wangu. Unakosa kuzaa mwanangu mimi. Unakosa kuzaa mwanangu mimi, kumebandika sura hadi mpati.
Sijakuacha peke yako Muki, kumbuka nimekuacha wewe na dada Zafi. Naomba muishi vizuri Muki, usimkwaze dada tena. Ila kwa mimi, acha tu nimfuate mtoto wetu. Nakupenda sana Muki, ni mimi Chununi wako.
Mke,